Serikali hii ya William Ruto imesema ibadilishe mfumo wa afya kwa sababu hapo awali NHIF haingekubali wewe ujiunge na NHIF na ukuwe na kadi ya matibabu kama hauna kazi ya kuajiriwa. Lakini tukasema mwananchi wowote, awe ako na kazi, awe hana kazi, apate kadi ya matibabu, ndio akiwa mgonjwa ile bili ya hospitali ipungue. Na ndio unaona ile NHIF ilikuwa na watu wa Kenya milioni 8 pekee walikuwa wamejisajili. Tumeleta mfumo wa afya kwa wote. Zamani hapo tulikuwa tuna program ya Linda Mama, lakini sasa tuko na program ya kulinda mama, ya kulinda baba, kulinda kijana na kulinda watoto. We want universal health coverage for every citizen of the Republic of Kenya. Na kwa sasa mimi nawashukuru Wakenya kwa sababu karibu milioni 25 wa Kenya wamejiandikisha. Kujiandikisha ni bure. Ukishajiandikisha, hapo ndio assessment itafanywa, ndio tujue mapato yako ni pesa ngapi. Ule ako na pesa mingi kama Waziri Ruku akatwe shilingi 50,000 every month, apende asipende. Ama namna gani? Mimi kama deputy president nikatwe 100,000, nipende nisipende. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mama mboga mwingine atakata tu 1,000, mwingine akate 500, mwingine aambiwa akate tu 300 kulingana na mapato yake, na kuna mwingine atakosa hata hiyo 300. Serikali ya Kenya itamlipia, bora amejisajili kwa SHA na amejiandikisha. Ndio ile pesa inakatwa wadosi kama Ruku na Kariuki Mate na Njagagua na Thiriku na Dabwed na mimi na MCAs, ile pesa tunakatwa sio yetu. Wengine wetu hata tuko na medical cover ingine, wale wako bunge wako na medical cover ingine ya bunge. Hiyo pesa tunakatwa ndio itatumika kulipia ule mama kijijini ama ule mzee ambaye hana namna ya kulipa chochote.